Kusambaratika kwa kampuni za sukari katika uliokuwa mkoa wa Magharibi kunaendelea kuchukua mkondo wa kisiasa kila kukicha, huku baadhi ya wabunge wakitaka waliohusika kuchukuliwa hatua. Kulingana nao, baadhi ya Wakenya ambao wanashikilia nyadhifa za juu katika serikali na katika vyama vya kisiasa walichangia pakubwa.
Nzoia is in ICU. Watu wamepora. Na hiyo trend ya Mumias ndio nimeona imeingia Nzoia. Watu wanaiba, alafu wakishatoka wameibia wakulima, ndio wanataka kutafuta kura na pesa za wakulima.
Kampuni ya Nzoia, mimi kama director, Raila tunamdai 4.8 million kupitia kwa Spectre International. Tunamdai atulipe madeni.
Ever since maneno ya Mumias ianze, hakuna siku Raila Odinga ameongea juu ya maneno ya Mumias.
Katika hafla ambayo serikali iliahidi kutoa msaada wa shilingi bilioni 1 ili kufufua kampuni ya sukari ya Mumias, seneta wa Kakamega Boni Khalwale alimhusisha gavana wa Nairobi Evans Kidero na kusambaratika kwa kampuni hiyo. Ni jambo lililomfanya Kidero kumshtaki Khalwale na kuzua mtafaruku baina ya wafuasi wao kila kesi hiyo inapotarajiwa kuendelea mahakamani.
Ukipeleka mtu kotini, sumwachie aende mfanye kesi kotini. So why do you even want to obstruct justice?
Kwa sasa wabunge zaidi ya 30 kutoka eneo hilo la Magharibi wameapa kushirikiana na serikali ya Jubilee tokea sasa na hadi katika uchaguzi mkuu ujao. Tayari jamii ya Waluhya inaendelea kusherehekea kupewa uwaziri wa maji, jukwaa ambalo wanalitumia kuipigia debe serikali hiyo.
A very keen captain, a very keen coach huwa analeta mchezaji hatari katika kipindi cha lala salama. Hiyo inaonyesha kwamba game tunaona mahali inaenda.
Je, sakata hii ya kampuni za sukari itasababisha kulegea kwa mashiko ya muungano wa CORD katika eneo hilo? Kennedy Mureithi, QTV.